Kampuni ya bia nchini Tanzania TBL imeanza bonanza maalum ukanda huu wa magharibi wa nchi Tabora, hapa Kiloleni kwenye dipoti zao, ambako imewakutanisha wateja wao kutoka pande mbalimbali za mkoa wa Tabora, ambako jioni ya leo watapata vinywaji pamoja na nyama choma kwa gharama nafuu kabisa katika maeneo haya. Nia na lengo ni kuongeza furaha kwa wateja wa kampuni hii. Hii ni Cg Online TV.
Kwa majina naitwa Peter Christian Marijani, meneja masoko wa kampuni ya bia Tanzania Breweries Limited, mkoa wa Tabora, Kigoma na Katavi. Leo tuko hapa eneo la Kiloleni pembeni ya depot ya TBL kwa ajili ya tukio la TBL Tabora Bonanza. Tuko kwa ajili ya kuwapongeza, kuwafurahisha, kuwakutanisha wateja wetu wa bia mbalimbali za TBL. Karibuni sana hapa Kiloleni kwa ajili ya kuweza kuenjoy, na leo tunapata bia kwa bei nafuu kabisa, ile bei ya wakala bila kuchakachuliwa.
Ukizungumzia TBL na product zake kwa ukanda huu wa magharibi Tabora na maeneo wanaosimamia, unaona ina nguvu kiasi gani?
Kwa upande huo magharibi ya Tabora, brand namba 1 ni Balimi, then inafuatiwa na Castle Lite, inakuja Kilimanjaro, Safari, Eagle, alafu tuna Red Sea, tuna Flying Fish, tuna Kililite, tuna Castle Milk, tuna Castle Lager, tuna Grand Malta. Hizo zote ni products zetu, ukimalizia kabisa na King of Beer, Budweiser, bila kumsahau Corona pale pembeni. Kwa hiyo ni brand zetu zote ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuwaboresha au kuwaburudisha wateja wetu ili wapate huduma kwa yoyote yule anayehitaji chochote basi anakipata, na hata zile take away hapa zipo.
Kipi cha ziada ambacho TBL mnacho ukilinganisha na makampuni mengine?
TBL kwanza ina variety ya product zaidi ya 13, lakini pia una uwezo wa kubeba. Kwa mfano unaposema Kilimanjaro, kuna Kilimanjaro kubwa ya chupa, kuna ndogo ya mili 375, kuna Kilimanjaro Light, kuna Kilimanjaro ya kopo ambayo ni take away yenye mili 330. Ukija huku Tambo kwenye Castle Lite kuna ya chupa, kuna ya kopo na kuna ya chupa take away. Kwa hiyo TBL ni kampuni ambayo imejitosheleza na inasambaza vinywaji vya bia, lakini pia na spirit ambayo ni konyagi, valu, lakini pia na wine. Kwa hiyo tuko vizuri, ukifika hapa utafurahia na kutamani usiondoke.
Kwa majina naitwa Gibson Rogers. Mimi ni mwakilishi wa mauzo wa kampuni ya gesi ya Oryx kwa mkoa wa Tabora pamoja na Kigoma. Leo tuko hapa kuungana na wenzetu wa kampuni ya bia ya TBL kwa ajili ya kukutana na wateja wetu. Tumekaribishwa na wenzetu kukutana na wateja wetu kuwaeleza mikakati yetu, malengo yetu ambayo tumekuwa tukienda nayo, tukienda na hii kampeni ya nishati safi ya kupikia ambayo ni sera ya taifa sasa hivi. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2034 basi 80% ya Watanzania wanakuwa wamefikiwa na hii nishati safi na salama. Hivyo tumeona ni vema tutoke sasa maofisini, tutoke kwenye madepo yetu, tuwafate wateja walipo, tukiamini kwamba katika mikusanyiko kama hii tunakutana na wadau wetu, tunakutana na wateja wetu, tunatoa elimu juu ya nishati safi ya kupikia na kuweza kuwahudumia. Kwa hapa tuna ofa ya majiko haya kama mnavyoyaona, complete set kwa shilingi 40,000 tu. Na wakaribisha wateja wetu sana.
Unaiona wapi Oryx kwenye zoezi la kuisaidia serikali kwenye sera yake ya nishati safi ya kupikia?
Sisi kama Oryx kwanza ni kinara namba 1 katika kuibeba ajenda ya serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukiwa kinara namba 1 tunahakikisha kwamba tutahakikisha kijiji kwa kijiji kinafikiwa na huduma hii.
Tuko live kutoka eneo hili hapa la Bonanza ambako TBL wanawashirikisha wateja wao kupata burudani jioni ya leo kwa kupata vinywaji vya gharama nafuu na nyama choma, wakiwa wameungwa mkono na watu mbalimbali wakiwemo Oryx ambao pia wanasaidia sana kwenye nishati safi. CGFM na Cg Online TV tuko hapa na tumekuletea matangazo haya moja kwa moja. Rashid Rukungu nyuma ya kamera, mimi ni Christian Edward, asante.